The standoff between contractors and the Bungoma County government has taken a new twist after the contractors staged protests in Bungoma town yesterday, accusing Governor Ken Lusaka of ignoring their long-standing complaints over unpaid dues. The contractors are demanding immediate payment and are also calling for the County Chief Finance Officer Benson Simiyu to vacate office with immediate effect. The demonstrations began outside the Bungoma County Assembly, where the contractors presented their grievances and accused the Assembly of failing to properly exercise its oversight role. They have now given the County Assembly a 14-day ultimatum to follow up on their issue.
Hii County Assembly tunakuja kuwapatia a 14-day window that you do your oversight, because we are told and we are aware that you are sleeping in bed with the executive.
Yes.
Last time you agitated and you wanted to impeach one Makelo Lusaka.
Yes.
He came here early hours of the morning.
Yeah.
It is alleged that you were given something and you slept on your work. This assembly Today, 14-day window, they are on your head.
Half time. Yes. Yes.
Na msipofanya hivyo na familia zenu zilaaniwe katika jina la Yesu.
Na tunataka kupatia County Assembly ombi letu kwamba huko nje inajulikana ya kwamba MCAs, you are on bed with one Governor Kenneth Makelo Lusaka, but on this one tumewapatia mpaka na evidence. How can Minister of Finance was submit 2% withholding tax kwa KRA na walipe huyo contractor? Mwenyezi Mungu, tunakuja mbele yako asubuhi ya leo tukisema ya kwamba gavana ametuita we are the extortionists, sisi ni mabroka, lakini tunataka kuambia gavana, Mungu aliyekuumba wewe ndiye aliyeniumba mimi.
The protest later moved to the county governor's office and afterwards to the offices of the Ethics and Anti-Corruption Commission EACC in Bungoma, where they lodged their complaints and demanded investigations. However, they expressed dissatisfaction with how they were received at the commission's offices.
Huyu manager ambaye anasimamia hii ofisi ya EACC anaifanya ni kana kwamba is a shielding tool to one Governor Kenneth Makelo Lusaka. Na sisi tunataka kuambia huyu manager, tumeleta hapo kesi si moja. Tuko hapa na kesi ya MCA umelalia. Tuko hapa na kesi ya leo iko na evidence. Uko unaanza kulecture leaders of contractors kwamba hawawezi kukuuliza kitu, hawawezi wakakuuliza chochote. Mr. Ngumbi, hiyo evidence tumekuwekea hapo. Usiulize. Kuna kampuni moja hapo ililipa hiyo, walilipia hiyo pesa tarehe 15 mwezi wa 7 saa 8 na 31 minutes. Ukianza investigation yako tumekufungua macho. There is nothing you are going to investigate. Hawa tulikuwekwa ndani.
The contractors reiterated their demand for the County Chief Finance Officer Benson Simiyu to step aside over corruption allegations, arguing that he could interfere with any investigations.
Our main problem today, how can the Chief of Staff Robert Simiyu uchukue 2% withholding tax upeleke KRA? Wanadai watu wetu saa hizi, mtu anafaa alipe 900 yenye hakupata hiyo pesa. Ukora unatembea nayo hapa eti oh, ukifikisha vitu hivi KRA itachukua 2% yake. Shame on you, Mr. Chief. We are not positive. Contractors ni watoto. Na tunawaambia governor, tumepeana hiyo petition in 14 days. Lakini the following people must step aside for that investigation. The leader of that person, Chief of Staff Finance Robert Simiyu, in 24 hours huwa nje ya hiyo ofisi.
The demonstrations culminated at the office of Bungoma Senator David Wakoli, where the contractors submitted a petition received by the senator's office manager, urging the senator to intervene and help resolve their grievances.
Na mimi nawahakikishia ya kwamba senator is aware, akaware, umeleta hii petition leo, mimi naiscan saa hii naipeleka kwa ofisi yake and I'm very sure he will act. Hiyo nawahakikishia atafanya kazi yake. Amesema amekuwa akingojea tu hii.
For now, all eyes remain on Bungoma to see whether the contractors' voices will be heard or whether the standoff will escalate further.
Wenye tumenyanyaswa na kaunti oye!
Chris Sifuna for News Outlook at 1, Tandao TV.